Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri na kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema huduma ya upatanisho. Tuna mambo mazuri ambayo tutaangalia siku ya leo. Namna gani basi naweza kumfuata mtu na kumpelekea ujumbe huu ambao wa kile ambacho Mungu amekifanya kupitia Yesu Kristo. Namna gani natakiwa nihubiri Injili? Watu wengi sana hawajui namna ya kuhubiri Injili. Kwa hiyo tega sikio. Nikwambie tu kwamba tunapatikana pia katika YouTube, katika Google Podcast, Apple Podcast na Spotify. Kote tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe, lakini pia utakapoangalia ama kusikiliza usisahau kulike pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti kwa maana ya kupitia Telegram, basi tuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Kumbuka Telegram inatenda kazi kama WhatsApp, na kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5 tutakuwa hatupost tena kwenye WhatsApp, tutakuwa tukipost kwenye Telegram. Nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli. Namshukuru Mungu sana sana kwa ajili yako, kwa ajili ya uaminifu wako. Asante pia kwa kuwafundisha na kuwashirikisha kile ambacho mwenyewe umejifunza. Ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli. Nasema asante sana pia kwa kufanya maombi kwa ajili ya watendakazi wanaotenda kazi pamoja nami. Na mwisho namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambao umekuwa ukichangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio kila mwezi, na umekuwa ukifanya hivyo kwa upendo ulio kwa hali ya juu. Asante sana kwa uaminifu wako, asante sana kwa kuendelea kusimama pamoja nami pamoja na Kristo katika kazi hii ya kufanya mataifa kuwa wanafunzi. Kama unasikiliza kwa mara ya kwanza, karibu katika mafundisho ya Kristo, mafundisho ambayo yanakufundisha kufikiri kama Kristo badala ya kufikiri kama Adamu. Utakaposikia kitu kiko tofauti na kufikiri kwako na kuamini kwako, usikasirike na kuzima redio ama kutoka kwenye grupu. Jua tu ni kwa sababu wewe unafikiri kama Adamu na mimi nazungumza nikifikiri kama Kristo, ndio maana tumepishana. Nipe siku 3 mfululizo, naamini Roho Mtakatifu ana uwezo wa kufanya marekebisho ndani yako, nawe ukaanza kuona kwa macho ya Kristo na hivyo kuanza kufurahia mafundisho haya. Baada ya kusema hayo, basi nitaka tupige hatua sasa. Kumbuka tuliona katika Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 18 anasema kwamba tumepewa huduma ya upatanisho, na mstari wa 19 anasema tumepewa neno la upatanisho. Na nikawa na kueleza katika vipindi vilivyopita kwamba Mungu hajawahi kuwa kinyume cha mwanadamu hata siku moja. Ni mwanadamu ndiye aliamua kumuasi na kumkataa Mungu. Lakini pia tukaona katika kipindi kilichopita kwamba Yesu Kristo kama mwanadamu alikuja kutupatanisha na kuturudisha kwa Mungu. Kwa nataka tusome tena Timotheo wa kwanza 2 mstari ule wa 3 mpaka ule mstari sasa wa 7. Timotheo wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 3 mpaka ule wa 7. Anasema hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Kwa Mungu anataka watu wote waokolewe na wapate kujua yaliyo kweli. Anasema sasa mstari ule wa 6 na wa 7 ni usome. Kwa hiyo nisome kwenye Biblia ya Neno. Mstari ule wa 6, sorry, mstari wa 5 hadi wa 7 nisome kwenye Biblia ya Neno. Anasema hivi: kwa maana kuna Mungu mmoja na mpatanishi mmoja kati ya Mungu na wanadamu. Kuna Mungu mmoja na mpatanishi mmoja kati ya Mungu na wanadamu, yaani mwanadamu Kristo Yesu, aliyejitoa mwenyewe kuwa fidia kwa ajili ya wanadamu wote. Jambo hili lilishuhudiwa kwa wakati wake ufaao. 7. Nami kwa kusudi hili nimewekwa niwe mhubiri na mtume, nasema kweli katika Kristo, wala sisemi uongo, mwalimu wa watu wa mataifa katika imani na kweli. Katika imani na kweli. Kwa hiyo Paulo anajaribu kutuelezea kwamba kama nilivyokuwa nikieleza kipindi kilichopita, kama ukusikiliza tafadhali kasikilize, kwamba uadui kati ya Mungu na mwanadamu, uadui huu ulisababishwa na uasi wa Adamu. Na ile dhambi ambayo ililetwa ulimwenguni na Adamu ikatutenga sisi na Mungu.
Na kwa maana hiyo Yesu Kristo anapokuja kama Kristo mwana wa Mungu, anapokuja duniani kama mwanadamu bin Adam, kazi ya kwanza anayofanya ni kuiondoa dhambi. Yohana 1:29, mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Alivyoondoa hiyo dhambi sasa, maana yake akafungua mlango, yeye mwenyewe akarudi kwa Baba kwa niaba yetu sisi, akarudi kwa Mungu kwa niaba yetu sisi. Ndio maana nikamalizia kwa kutoa ule mfano wa mpira. Nikasema kama tuna timu ya taifa inacheza na timu ya taifa nyingine, jana nilitumia timu ya taifa la Nigeria, maana yake ni kwamba Nigeria inacheza na Taifa Stars. Tuko sawa sawa. Na nikakwambia mchezaji wa kwetu wa Tanzania anapofunga goli, yes tunasema Mbwana Samatta labda, ama sijui wanaita Ulimboka, ama sijui kuna Boko, ama unasema bwana nataja wote wa Simba kwa sababu mimi ni Simba. Okay. Tuendelee. Okay, anyway, mchezaji yule wa Taifa Stars anapofunga goli, yes lile goli ni yeye amefunga, lakini lile goli amefunga kwa niaba ya Watanzania wote. Na ule ushindi ambao umepatikana kwa sababu ya goli lake sio tu kwamba ni ushindi wa Taifa Stars, lakini pia ni ushindi wa taifa lote. Na kwa maana hiyo taifa lote la Tanzania tunashangilia, tunasema tumeshinda, tumeifunga timu ya Nigeria, pamoja na kwamba waliokuwepo uwanjani ni watu 11 tu walikuwa wakicheza, pamoja na kwamba aliyefunga ile goli la ushindi ni mtu mmoja tu. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Kwa hiyo maana yake inakuwa Tanzania wameshinda, Nigeria wameshindwa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya wale wawakilishi walikuwa uwanjani. Kwa hiyo Yesu Kristo naye akaja kuwa mwakilishi wa wanadamu. Mwakilishi wetu wa kwanza ambaye ni Adamu, badala ya kutuwakilisha vyema mbele za Mungu, yeye akaamua kuasi, akatuletea dhambi na kwa maana akatuingiza kwenye mgogoro. Lakini Yesu Kristo anapokuja, ambaye ni Adamu wa mwisho, anakuja anatupatanisha na Mungu. Ndio anasema mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mwanadamu mmoja ambaye ni nani? Kristo Yesu, ambaye ni mwana wa Mungu ambaye alichukua mwili. Huyo ndiye ametupatanisha na kuturudisha. Kwa hiyo Paulo anasema sasa mimi ni mhubiri wa hii habari njema, habari ya upatanisho. Anasema ili kuwafanya mataifa waje katika nini? Katika imani na katika kweli. Sasa baada ya kusema hiyo, turudi kwenye Wakorinto wa pili 5 na mstari ule, mstari wa ngapi? Mstari wa 18 na 19. Kuna vitu nataka tuviangalie pale, hasa mstari wa 19. Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari ule wa 10 na nianze 17 labda itakaa vizuri, 17 hadi 19. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Alafu anasema lakini vyote pia vyatokana na nani? Na Mungu. Kwa hiyo anasema wewe kwa kuwa uko ndani ya Kristo, kwa kuwa umeungana na Kristo, umekuwa kiumbe kipya. Mambo yote ya kale kwa maana ya Adamu na asili yake ya dhambi yamepita. Mambo yote sasa hivi ni mapya, maana yake ni kwamba una asili ya Kristo ambayo ni haki. Kwa hiyo anasema lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliye, angalia wakati uliopita, aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Kwa mimi na wewe kama watakatifu tumepewa huduma ya upatanisho. 19 anasema yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Kwa hiyo huduma ya upatanisho inafanya nini? Huduma ya upatanisho ni inakwenda na kuwapelekea binadamu habari njema, habari njema ambayo ni nzuri mno kiasi kwamba wakiambiwa inakuwa ni ngumu mno kuiamini. Kwa hiyo anasema Mungu pale msalabani alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu, na baada ya kuupatanisha ulimwengu, maana yake baada ya kupatanisha watu wote, maana yake ni kwamba hawahesabii watu makosa yao tena, hawahesabii watu dhambi. Sijui kama umesikia. Okay. Hapa ndo ugumu unapoanza kuja sasa. Maana yake kuna watu wanadhania kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya walokole. Hakufa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Na usipolielewa hili ni tatizo. Yesu alikufa akalipia dhambi za ulimwengu wote, dhambi za kila mtu. Na hii ndio habari njema ambayo tunataka tupelekee watu. Okay. Angalia mstari wa 19. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Sikia Biblia, nisome tafsiri ya Biblia ya Neno na Habari Njema na TKU. Anasema hivi: Kwa sababu 19 sema kwamba Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake mwenyewe, akiwa hawahesabihi watu dhambi zao, akiwa hawahesabihi watu dhambi zao, naye ametukabidhi sisi ujumbe huu wa upatanisho. Kwamba sio tu kwamba dhambi zimesamehewa, sio tu kwamba dhambi zimeondolewa huyu mtu akapatanishwa na Mungu, lakini Mungu amhesabihi dhambi tena. Unasema kwenye Biblia ndicho ninachokisoma hapa, sio maneno ya Huruma Gadi. Wewe nisikilize tu, usikasirike ukazima redio wala ukatoka kwenye grupu. Tulia, dozi ingie. Sikia Biblia habari njema anavyosema. Anasema ndio kusema Mungu amekuwa akiupatanisha ulimwengu naye kwa njia ya Kristo bila kutia maanani dhambi. Tafsiri mbovu. TKU anasema hivi, tunachokisema ni kuwa kupitia Kristo Mungu alikuwa anaweka amani kati yake na ulimwengu. Alikuwa anatoa ujumbe wa msamaha kwa kila mtu kwa matendo mabaya walioyatenda kinyume naye, na alitupa ujumbe huu wa amani ili kuwaeleza watu. Sasa naona kila mtu ajaribu kutafsiri kivyake, lakini nisikilize, napenda neno alivyoiweka vizuri. Neno amepatia kabisa. Anasema kwamba Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake mwenyewe, akiwa hawahesabii watu dhambi zao, naye ametukabidhi sisi ujumbe huu wa upatanisho. Sasa unasema hawahesabii watu dhambi? Tuende taratibu. Yesu alivyokufa msalabani aliondoa dhambi za ulimwengu mzima, rafiki. Tuende tukasome mstari miwili kwanza kabla hujaanza kubishabisha na kupiga kelele nyingi sana. Alafu tutarudi hapa. Twende waraka wa kwanza wa Yohana. No, Injili ya Yohana. Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 29. Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 29. Anasema siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa Yesu Kristo alikuja akaichukua ama aiondoae dhambi ya ulimwengu. Nadhani inaweza ikawa tafsiri nzuri. Ngoja tusome kwenye Biblia ya Neno tuone anasemaje, na Biblia ya Habari Njema. Anasema Biblia ya Neno, siku iliyofuata Yohana alimuona Yesu akimjia akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Na anasema hivyo hivyo. Ngoja tusome Biblia Habari Njema anasemaje. Kesho yake Yohane alimuona Yesu akimjia akasema, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoae dhambi ya ulimwengu. Yaani jamani, Biblia Habari Njema ni nzuri eti. Umesikia alivyosema aiondoae, sio aichukuae, aiondoae dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuja kuondoa dhambi ya ulimwengu. Adamu alituletea dhambi, Yesu akaiondoa. Nataka uelewe hilo rafiki, sijui lini litaingia kwenye akili zetu wa Kristo. Adamu ndiye aliyetuletea dhambi, Yesu Kristo ndiye aliyeiondoa. Na dhambi aliyoleta Adamu ndio iliyoleta mauti. Na kwa maana Yesu Kristo alivyoondoa dhambi akaleta haki, na haki aliyoleta Yesu ikaleta uzima. Adamu ameleta dhambi ikasababisha mauti, Yesu ameleta haki ikasababisha uzima. Tunaenda sawa? Okay. Sasa hilo ni moja. Lakini twende kwenye waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa pili. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa pili, alafu tutasoma mstari ule wa kwanza mpaka wa pili. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka wa pili. Anasema hivi, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Nawaandikia haya ili msitende dhambi. Alafu anasema na kama mtu akitenda dhambi. Anasema na kama, maana yake hatarajii. Hajasema itakapo, anasema na kama. Hajasema, anasema and if, hajasema when. Anasema na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Naomba nisome kwenye tafsiri ya Neno na tafsiri ya Biblia Habari Njema tuone anasemaje. Tunaweza tukapata kitu pale. See? Hivi ndivyo ninavyosoma Biblia rafiki. Nikisoma hivi naenda naangalia kwenye tafsiri nyingine, natafuta kuona kama waliotafsiri wamekamata kile kilicho katika moyo wa Mungu na katika mawazo ya Mungu. Nasema wewe unawezaje ukajua kilicho kwenye moyo wa Mungu na mawazo ya Mungu? Kwa sababu ninaye Roho wake. Kwa sababu ninaye Roho Mtakatifu. Ndivyo anavyotuambia kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa pili.
Kwa hiyo neno anasema hivi, watoto wangu wapendwa, nawaandikia haya ili msitende dhambi. Lakini kama mtu yeyote akitenda dhambi, tunaye mwombezi. Na natumia neno hilo mwombezi. Kuna neno natafuta tofauti na hilo. Wote wameandika hivyo hivyo yani. Ngoja niangalie nani. Naona napata shida kidogo. Naomba sio kwenye Biblia ya Kiingereza afu tafsiri Kiswahili mwenyewe. Naona wote wameingia vichakani. Okay. New King James Version. Anasema, my little children, watoto wangu wadogo, these things I write to you, mambo haya nawaandikia, so that you may not sin, ili msitende dhambi. And if anyone sins, na kama yeyote atafanya dhambi, we have an advocate with the Father, tunaye wakili, tunaye mtetezi, sio mwombezi, tunaye wakili, tunaye mtetezi. Advocate. Advocate ni mtetezi. Tunaye advocate, tunaye mtetezi, tunaye mtetezi mbele za Baba ambaye ni nani? Yesu Kristo. Ama tunaye mwakilishi Yesu Kristo, Yesu Kristo mwenye haki. Kwa hiyo naomba niingize hilo neno sasa kwenye tafsiri ya kawaida. Anasema watoto wangu wadogo na waandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mtetezi, tunaye wakili, tunaye mwakilishi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Kwa hiyo anasema Yesu sio tu kwamba yeye ni mwakilishi ama ni mtetezi wetu ama ni wakili wetu mbele za Mungu, lakini anasema pia yeye ndiye kipatanisho cha dhambi zetu, na sio dhambi zetu, dhambi za ulimwengu mzima. Kwa lugha nyingine rafiki, damu ya Yesu ilipomwagika imeshughulikia dhambi za ulimwengu mzima. Tunakwenda sawa sawa? Hilo nataka ulijue kwanza. Ili nachojaribu kufafanua nini hapa, kwamba Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, na kwamba sasa hivi hawahesabii watu makosa yao tena. Sasa watu wakisikia hivyo wanapaniki, kwa nini Mungu hawahesabii watu makosa? Kwa watu wafanye makosa. Nataka nikueleze kwa nini inakuwa hivyo. Kwa hiyo sio tu kwamba Yesu aliondoa dhambi za ulimwengu, lakini pia yeye ndiye upatanisho wa dhambi zetu. Sio dhambi zetu, dhambi za watu wote, watu wote ulimwenguni. Sasa baada ya kufanya hilo, sikia kwenye Waebrania anavyosema. Waebrania mlango wa 10 na mstari ule wa 18. Waebrania 10 mstari wa 18. Anasema basi ondoleo la hayo likiwapo, yani ondoleo la dhambi, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Kwa hiyo anasema kwa kuwa damu ya Yesu Kristo imeondoa dhambi za watu wote milele, hakuna toleo tena la dhambi, kwa sababu damu ya Yesu Kristo ilitolewa mara moja tu na ikakamilisha watu milele. Iko hapa, nasema iko wapi? Iko hapa, angalia hapa. Mstari wa 10. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Yeye kama dhabihu ametolewa mara moja tu. Na mstari wa 12 anasema lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Kwa hiyo dhabihu ambayo ni ya Yesu, mwili wa Yesu Kristo, dhabihu yake inadumu hata milele. Alafu 13 anasema tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe chini ya miguu yake. Alafu 14 anasema maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Kwa hiyo hii ndio habari njema tulitakiwa tupelekee watu rafiki, kwamba Mungu hana bifu, Mungu hana hasira na mtu. Kupitia Yesu Kristo, kupitia damu ya Yesu Kristo, dhambi za watu wote ulimwenguni ziliondolewa, dhambi za watu wote ulimwenguni ziliondolewa, na kwamba Mungu anasema njoo, njooni kwangu ninyi wote wenye kulemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Njooni, njooni. Mungu hana hasira na mtu, Mungu haiko kinyume na mtu. Na habari njema ni kwamba sio tu kwamba aliondoa dhambi zao, lakini pia kwamba sasa hivi hawahesabii watu dhambi zao tena. Njooni, njooni. Unasema sasa kama ni hivyo inakuwaje? Ndio maana inaitwa ni habari njema, ni nzuri mno kiasi kwamba ukiambiwa akili yako inakataa kuamini. Na sisi kazi yetu ni kuwapelekea watu habari njema. Hivi rafiki, unajua kuna watu wangapi leo hii watakufa na kwenda jehanamu kwa sababu tu hawajui ukweli kwamba Yesu Kristo aliondoa dhambi zao? Hivi unajua kuna watu wangapi watakufa?
Wengi tu. Hivi una habari kuna watu ambao wanaona wamefanya makosa makubwa mno kiasi kwamba hawaamini kama Mungu anaweza kuwasamehe pasipo kujua kwamba dhambi zao ziliondolewa na damu ya Yesu. Hivi unajua kwamba wako watu hawajui hilo? Na si Paulo tu kwamba anazungumzia habari ya watu kutokuhesabiwa dhambi zao. Sikiliza pia nani anavyozungumza Daudi kwenye Warumi. Warumi mlango wa 4. Ndio kuna vitu vingine tunataka kupreach, lakini tunasema sasa kanisa hili limeshazoeshwa lenyewe lenye dhambi, wao ni wachafu, wao ni konokono, wao ni mijusi. Tukiwaeleza hizi habari njema wataamini ama wataokota mawe? Sikia kwenye Warumi 4 nitaanza 6 mpaka ule mstari wa 8. Anasema kama vile Daudi aunenavyo uheri wake mtu yule ambaye Mungu hamhesabiwa kuwa na haki pasipo matendo. 7, heri waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa dhambi zao. Heri waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa dhambi zao. 8, heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi. Heri ama amebarikiwa, sio kwenye Biblia neno atasemaje? Heri ama amebarikiwa mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi. Wote nao wametumia heri hivyo hivyo. Anasema heri ama amebarikiwa mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi. Biblia neno anasema heri mtu yule Bwana hamhesabii dhambi zake. Biblia Habari Njema anasema heri mtu yule ambaye Bwana hataziweka dhambi zake katika kumbukumbu. Kwa hiyo Mungu hahesabii watu dhambi. Hii ni habari njema. Katika tangu nimeanza kuhubiri Injili, ni mtu mmoja tu ndo ambaye nilimhubiria Injili na akakataa kutoa maisha yake kwa Yesu. Nilikuwa niko sehemu inaitwa West Kilimanjaro, kijiji kinaitwa Ngare Nairobi. Tukiwa pale kwa mtumishi mmoja anaitwa Maboni. Kwa hiyo akaja huyu kijana, kama nakumbuka vizuri eneo anaitwa Eric. Kijana alivyokuja jicho limeoza. Kwa hiyo linamuuma, analia kweli kweli. Na lile jicho limeoza, kwa hiyo mwenyeji wangu akasema muombee. Kwa hiyo nilipomwangalia kijana nikamwambia hilo jicho limepata shida kwa sababu umelogwa, wewe unatembea na mke wa mtu. Akasema ni kweli. Kwa hiyo tukaomba, jicho likapona. Jicho lilipopona nikaanza kumueleza jinsi ambavyo Mungu anampenda, jinsi ambavyo Mungu hana shida, hana mawa, hana bifu na yeye, kwamba atoe maisha yake kwa Yesu. Nikaongea kishikaji, yani nimeiremba injili, jamaa akakataa. Kwa wiki zote mbili nilizokuwepo kwenye ile nyumba, amini usiamini, kila siku jioni alikuwa analeta watu watatu wanne wanakuja kusikiliza mafundisho na wanatoa maisha kwa Yesu, lakini yeye hatoi. Mpaka wiki zote mbili zikaisha. Na nilimweleza habari njema kwamba Mungu hana hasira na wewe. Anasema mimi sitaki kumchezea Mungu, sitaki kumjaribu Mungu, maana najua tabia yangu haijabadilika bado, tabia yangu haijawa nzuri. Na huu ndio uongo ambao Ibilisi anautumia kuwadanganya watu. Anawaambia hamwezi kuokoka mpaka muwe mmebadilisha tabia. Na kuna Wakristo wengine mnaenda kuwahubiria watu vibaya, mnawadanganya, mnawaambia kwamba badilisheni tabia ndio mje muokoke. Wangekuwa wana uwezo wa kubadilisha tabia yao wenyewe, Yesu wa nini? Mwokozi wa nini kama walikuwa wanaweza kujiokoa wenyewe? Mwokozi wa nini? Kwa hiyo kuna watu hatuhubiri injili, tunahubiri matakataka. Tunadhania ni injili lakini ni matakataka. Habari njema inasema nini? Inasema Mungu alikuwa ndani ya Kristo akipatanisha ulimwengu na nafsi yake, na kwa maana hiyo hahesabii watu makosa. Njooni sasa, rejeeni kwa Mungu, rudini kwa Mungu. Ninyi sasa hivi mnakubalika mbele za Mungu, ninyi ni vipenzi vya Mungu. Njooni, njooni mfaidi, njooni katika familia ya Mungu, njooni popote pale mlipo, njoo. Wewe uliye mlevi njoo, wewe uliye mwizi njoo, wewe uliye jambazi njoo, wewe uliye kahaba njoo, wewe uliye mchawi na mganga wa kienyeji njoo, wewe uliye muuaji njoo. Yesu Kristo alikufa akalipia makosa yako yote. Yesu Kristo alikufa akalipia dhambi zako zote. Mungu hana bifu na wewe. Njoo, njoo, njoo upatane naye. Unasema tabia yangu ni kimeta. Usijali, usikonde, njoo. Mungu hahesabii watu makosa yao tena. Njoo upatane na Mungu. Njoo kupitia Yesu Kristo utoe maisha yako leo hii. Njoo, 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 njoo urudi upatanishwe na Mungu. Yesu Kristo ndio upatanisho wako. Kwa hiyo unapomkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unashiriki upatanisho ambao tayari Yesu alishakupatia kupitia kazi yake kamilifu. Na kwa maana kama unanisikiliza kwa sababu mimi na habari njema leo hii ni siku yako, ni fursa, usiache kapita. Fanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, ninaamini kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Ulikufa msalabani ili uondoe dhambi zangu zote, kisha ukafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana. Asante kwa maana wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Na kushukuru kwa kuwa sasa mimi ni mwanafamilia ya Mungu. Asante kwa kunipatanisha na Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi nakupa hongera. Karibu katika familia ya Mungu. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.